الله تعالى وطاعته. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. اتقوا الله فإن للمتقين لحسن مآب، جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها
Changamka mwalimu.
Sawa sawa.
لا يضرون فيها بفاتحة.
Genesis, Exodus, Leviticus. Walawi.
Mambo ya Walawi ni
16:4.
16:4.
Ndio.
Kidogo tu mwalimu, najua kompyuta era kidogo akili yangu.
Hebu kabla utafute, hebu nisalimie hawa mwalimu kabla utafute.
Sawa.
Mpo huyo. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Mimi naitwa Omar. Allah alinitoa kanisani akanileta msikitini. Je, wewe?
Naitwa Derry.
Derek. Siku hizi unashiriki wapi?
Kanisani.
Inaitwaje?
Bukna.
Eh?
Bukna.
Bukran. Ah, ubarikiwe sana. Yesu alienda hiyo.
Wapi?
Hiyo unasema inaitwa Bukran. Yesu alishiriki hapo.
Haikuwa wakati huo.
Ah, kwa hivyo wakati wa Yesu hakukuwa na kanisa. Ndio ndugu yangu.
Sijasema hivyo ndugu yangu.
Si wewe umesema haikuwa.
Nimekuambia jina ya kanisa yako. Hata hii msikiti iko na jina.
Inaitwa Masjid Isa. Si unaona vile imeandikwa hapo?
Eh? Eh.
Masjid Isa, Son of Mary.
Basi. Sasa Muhammad alienda hii hapa.
Alienda msikitini. Yesu naye alienda msikitini. Manabii wote walikuwa wanamwabudu Mungu mmoja. Unaona eh? Kwa sababu mimi nikitoka hapa niende China, nitaingia msikitini.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Nikitoka hapa niende Amerika, nikitoka hapa niende kwa Wayahudi, nitaingia msikitini. Unaona ndugu yangu?
Ngoja kidogo.
Haya, ndio.
Ngoja kidogo. Umejua wewe umehitimu, si ndio?
Tuaje sasa?
Kimafundisho, umekuja hapa kufundisha.
Ah, mimi sijahitimu.
Sasa mimi sijahitimu, uweze kuniuliza maswali.
Aha, ndio.
Lakini kama wewe umehitimu, uniruhusu nikuulize.
Ah, tuulize tu. Tuulize. Umepata andiko?
Umeniambia Walawi ngapi?
Haya, msomee alafu tuende kwa huyo.
Walawi ngapi mwalimu?
16:4.
16:4 nimefika.
Haya, ndio.
Inasema mambo ni ya Walawi, inasema ataivaa ile kanzu takatifu
Ndio. Kwanza kanzu ni takatifu. Haruni anaambiwa na Mwenyezi Mungu ataivaa ile kanzu takatifu.
ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Ndio. Angalia hapa. Haruni anaambiwa atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake kama hii,
atafungwa ule mshipi wa kitani,
na atakuwa na mshipi ndani yake ule wa kitani.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Angalia ndugu yangu, atavaa ile kofia ya kitani.
Hayo
Ndiyo
mavazi
matakatifu. Mpe maiki.
anayo.
Kuwa maiki. Yaani uamini hiyo ni Biblia. Mpaka unaangalia. Biblia imesema kanzu na mavazi na ambayo unavaa ndani na kofia ya kitani na mshipi, hayo ndiyo mavazi matakatifu. Umeiona eh? Mpaka unaangalia na tafsiri ya Kijaluo sasa. Angalia tu uone kama ita change. Ina change. Soma tu na Kijaluo watu wapate elimu.
Naipata.
Oh, umepata. Inasema aje?
Ni hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo eh?
Kwa lugha ni sawa.
Kwa hivyo kanzu ni nini?
Vazi takatifu.
Unaonaje nikupe moja?
Ah, kwanza huwezi nipa moja, ni kama naona unataka kunisilimu.
Basi Yesu anataka kukupea moja. Mpe mwalimu wangu. Luka 3:11.
Luka 3:11
Amesema mimi nikimpea itakuwa hataki.
inasema,
Hebu sikiliza Yesu akikupea tuone kama utakataa basi.
wacha pewe na Yesu. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Naam. Ndio. Nini? Mpe maiki.
Anayo.
Yesu Anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Na ni hapa hapa ndio mahali penye nilitoa hii swali.
Ehe, ndio.
Nikirudi kwa hii yangu, ananiambia mwenye nguo mbili ampe mwenye hana.
Ehe. Na kwa hiyo tumesikia kanzu ni nini?
Nguo vazi takatifu,
Ni vazi takatifu. Na Yesu anasema ukiwa na mbili mpe mwenye hana.
mpe mwenye hana.
Wewe uko nayo, unataka nikupe?
Sina. Na swali penye ni swali lilitokea ni hapo hapo tu.
Yaani hapo unaruka.
Nikisoma Biblia yangu itaniambia ni nguo. Sasa kuna utofauti hapo kidogo ya
Kwanza tumejua Yesu alikuwa anavaa kanzu.
kuhusu tafsiri wa lugha.
Hiyo ni lugha tu, ni lugha tu, kwa sababu kule kwa Wakikuyu wanasemaga Ngai kuona Mumbi, kwa Wakamba wanasema Mulungu, si ni kweli? Hizo ni miungu. Nyinyi mlikuwa mnamuita aje?
Sisi
Eh, Nyasaye, si ni kweli?
Nyasaye.
yeah,
Hiyo ni tofauti tu ya lugha, lakini Biblia imesema kanzu ni vazi takatifu.
utofauti wa lugha. Kama andiko yenye ambaye nimesomea nimezoea inaniambia mpe nguo, hajaniambia nimpe kanzu.
Eh, ndio. Ehe, ehe,
Na naona kama vile tuende pale kwa nini ya Walawi, sema kanzu
eh, eh,
Ni takatifu, ni nguo.
ni vazi takatifu.
vazi takatifu. Na kuna mavazi na ambayo unavaa ndani yake.
Kanzu ni nguo.
Yeah.
Hebu mpe huyu Qurani 7:26. Qurani 7:26.
7:26 Alkarimu.
Asikie kuna mavazi na ambayo unaweza vaa na kuna mavazi ya ibada.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ndio,
Bismillahir rahmanir rahim.
barikiwa.
7 Anasema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote
26. Ndio. Hebu sikiliza ndugu yangu, unaitwa nani? Hebu mpe nisikie jina yake.
Philip Odhiambo.
Felix.
Yeah.
Mungu anasema waambie wanadamu wote,
hao wa zamani huko, enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu
ndio, enyi wanadamu, ndio, ndio, kama hizo umevaa ndugu yangu, hizo nguo zinaficha tupu yako.
na nguo za pambo
Hey, na kuna nguo za pambo ambazo unaonaga watu wakiwa fashion show, anavaa kanguo kengine, anatembea design nyingine pale, nguo za pambo hey, na nguo za utawa hey,
na nguo za utawa, yaani nguo za uchamungu
Kwa hivyo nguo za uchamungu ndizo bora na ndizo hizi kanzu tunavaa.
ndizo bora.
Unaona ndugu yangu, Mwenyezi Mungu aliteremshia watu manguo za kujistiri, yaani unajifunika uchi wako.
Sasa nikuulize swali hapo kidogo.
Uliza.
Ukivaa hizi kanzu na utende maovu, ukivaa hizi kanzu inasaidia nini?
Naam, ndio. Haya, inasaidia nini? Ukivaa kanzu na utende maovu yako inasaidia nini? Qurani 40:40.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Barikiwa.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Ndio, ndio, mpe. Kwa hivyo ukivaa kanzu na utende mabaya utalipwa sawa na huo uovu wako, lakini ukivaa kanzu na utende mema, mpe amalize hiyo andiko.
Inaendelea kusema na afanyaye wema
Ndio. Sasa ukivaa kanzu na ufanye wema,
akiwa mwanamume au mwanamke,
sikiliza, ukiwa mwanaume au mwanamke, naye ndio,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hisabu.
waruzukiwe bila mpe maiki.
Anayo.
Kwa hivyo ukivaa kanzu ukatenda matendo mazuri utaingia wapi?
Peponi.
Yaani bustanini kule peponi, paradise.
Na
Lakini ukitenda maovu utalipwa na huo uovu wako.
unaweza vaa nguo rasmi na utende wema,
Ehe, ati
hautakuwa na utofauti hapo.
sijakushika, hebu rudia.
Uvae nguo rasmi, tuseme kama tu yangu, na utende mema kwa mwenzako, hiyo kuna ubaya bila kuvaa kanzu
Ndio. Ehe, aha, bila kuvaa kanzu.
na utende wema,
Kwanza tumesikia kanzu ni nini?
nguo takatifu
Ni nguo takatifu, si ni kweli?
na kupata
Ah, ukivaa vile umevaa katika msikiti pale, bora tu usivae nguo inaonyesha mpaka hapa.
ya.
Ukiwa unafunika huku, unaona mpaka hapa, ukiwa unafunika ukifanya ibada yako, maana lazima utasujudu. Si ni kweli ndugu yangu?
Hiyo ni kweli.
Si ni kweli? Ndio unaambiwa ukifanya matendo mema utaingia bustanini, lakini ukitenda matendo mabaya utaenda motoni.
Nakupata.
Umenipata? Unaonaje ukakuwa Muislamu sasa ndugu yangu?
Swali langu la mwisho.
Uliza.
Ibada au kutenda mema inafaa utende ukiwa msikitini peke yake au hata ukiwa nje?
Ndio. Aha. Kutenda mema unafaa utende kwanza pale msikitini ni ibada.
Ya, nakupata.
Pale ni ibada, unafanya ibada. Unamwabudu nani?
Mungu.
Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Ya.
Na pia ukiwa pale kuna watu na ambao wanaweza kuja, maybe amekosa nauli ya kutoka hapa kuenda Kisii, si ni kweli ndugu yangu?
Ndio kweli.
Akalia akasema hana nauli, wewe ukatoa ukampa, umefanya wema. Pia huku nje maybe unaweza mkuona mtoto amefukuzwa hana school fees, na huyo mtoto unajua ni wa jirani yako, ukatoa 200 ama 500 ukampa, akapeleka akalipa pale, tena umetenda wema. Ama ukapata mtoto kwao hawana chakula, ukanunua unga mbili ukampa, akaenda kwao akakula, walai wewe unapata thawabu, umetenda wema. Umeona ndugu yangu?
Nakupata.
Umenipata? Sasa hiyo ndio kutenda wema. Swali lingine
Ya mwisho,
uliza.
mimi ni Mjaluo.
Wewe ni Mjaluo.
Kwa Kiswahili niko na lugha ya machache naweza ongea, lakini ningekuwa na swali, niko na swali nyingi, kama tungekuwa tunaweza elewana kilugha ningekuuliza, na lugha ndio itanishinda kuuliza.
Ehe. Ehe. Eh. Uliza tu.
Ya lugha.
Uliza na Kizungu basi.
Kizungu sielewi juu sijaenda shule.
Ehe.
Kiswahili nilipanga hapa town tu, nilipatana na hii Kiswahili nikaokota tu moja moja hizo.
Unaona huyo mwalimu amekaa hapo.
Yupi?
Huyo. Uliza tu, atakaelezea tutajua kidogo. Uliza, uliza, uliza.
Kwa Kiluo.
Ndio. Uliza.
Nitaingia ndani zaidi kuuliza sasa, sijui kama ataelewa.
Wewe uliza tu. Watu wako wengi hapo wanajua lugha.
Sawa sawa.
Ndio.
Warruok en ang'o?
Waro enango. Nani anajua? Aha. Ameuliza wokovu ni nini? Ungependa kujua wokovu ni nini? Aha, mpe huyu. Wokovu ni nini? Wokovu, mwalimu Aha, ameuliza wokovu ni nini?
Niko.
Pia amepata mtu mwenye anamsaidia kwa lugha yao vizuri sana.
Amefanya vizuri sana.
Abarikiwe sana.
Haya.
Akauliza wokovu ni nini?
Ndio.
Hebu sikiliza ndugu yangu.
Ndio.
Wokovu ni hii ndugu yangu.
Haya.
Hebu angalia hapa. Wokovu ni hii, na ambao manabii wote walikuja wakifunza. Ukijua hiyo unakuwa uko na wokovu. 17:3 Yohana.
17:3 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Inasema, na uzima wa milele ndio huu.
Ndio. Ndio.
Wakujue wewe, Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wakujue wewe Mpe. Ukitaka kuokolewa kwanza umjue nani?
Mungu.
Na ni wa pekee na wa
Na wa ukweli.
Na Yesu Kristo uliye
Mtuma.
Ukijua hiyo unakuwa wewe umeokoka wewe. Umeokoka siku ya mwisho. Huo ndio wokovu na ambao utakulinda hapa mpaka siku ya mwisho.
Haya, Kumjua ni kufanya nini?
Kumjua.
Juu kumjua lazima iwe na matendo.
Aha, yaani ndugu yetu mzuri tu. Kumjua lazima iwe na matendo. Si unajua Yesu alisema, wanafunzi walikuja wakamwambia, Bwana Yesu, tufunze kuomba, tufunze kusali. Yesu akamwambia, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Si ni kweli?
Ni ukweli.
Si ni kweli?
Ni ukweli.
Mapenzi na ambayo yanafaa yafanyike hapa yakuwa yanafanyika wapi?
Mbinguni.
Tuangalie mbinguni, mapenzi ya Mungu yanafanyika, si ni kweli?
Inafanyika.
Na hapa duniani tuangalie kama inafanyika, si ni kweli?
Haifanyiki.
Hebu tuangalie kama inafanyika ama haifanyiki, si ni kweli ndugu yangu? Ufunuo Yohana 7:11.
7:11 Ufunuo Yohana.
Ndio.
Nimefika mwalimu.
Haya, useme.
Inasema na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi,
Ndugu yangu, huko ni mbinguni, malaika wote walikuwa wamesimama katika kile kiti cha enzi, na za hao wazee
na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne,
na za hao wenye uhai wanne.
nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi,
Hebu ndugu yangu angalia, hao malaika angalia hapa, hao malaika wakaanguka kifulifuli katika kile kiti cha enzi,
wakamsujudu Mungu,
sujudu Mungu.
wakamsujudu Mungu.
Kwa hivyo kule mbinguni malaika wanamsujudia nani? Mpe maiki.
Mungu.
Kwa hivyo Yesu alisema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo Hapa duniani watu wanasujudu?
Mbinguni. Hata sijaiona.
Kwa sababu hujaingia kwa msikiti. Kwa sababu kwa msikiti ndio utaona watu wakisujudu. Si ni kweli ndugu yangu? Kwa sababu Daudi anasema nini? 95:6.
95 95:6 Zaburi.
6. Yaani uko na Biblia hapo, lakini nitakufunza tu polepole mpaka uelewe. Mapenzi ya Mungu yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Mbinguni malaika wanamsujudia Mungu. Hapa duniani je, tunasujudu? Tuangalie tu polepole tu mpaka uelewe.
Inasema njooni tuabudu.
Ndio. Sikiliza, Daudi anasema njooni tuabudu, tusujudu. Ati tusujudu, tusujudu.
Kisha inasema tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Sisi tukisujudu tunakuja hapa. Unaona eh? Biblia imesema, Daudi amesema njooni tusujudu, tuabudu, kisha tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Mpe maiki mwalimu Wewe unasujudu?
Anayo.
La,
Kwa nini ndugu yangu?
sielewi maana ya kusujudu ni.
Kusujudu ni kupeleka kichwa chini, unamsujudia Mola wako aliyekuumba.
Kwa siku ya leo naanza kuijua,
Umeanza kujua kwa siku ya leo.
na kuna sehemu kwa Biblia hapo yenye inanikataza hiyo pia.
Gani hiyo sasa?
Inasema sujudu, na kuna mahali pia inasema sujudu.
Wapi unasema usisujudu? Toa andiko, Biblia iko wapi?
Siwezi itoa saa hii juu
Huwezi toa saa hii.
haiko kwa akili yenye naweza kuitoa chapter ili niitafute pole.
Aha. Hebu sikiliza sisi Qur'ani vile inatuambia msikitini tufanye nini? 49 20 48 29 Qur'ani. Alafu niwasalimia hao ndugu zangu wawili. Naanza na huyu hapo huku chini.
48 Inasema Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
29. Ndio. Ndio. Kwanza Qur'ani inatuambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Ndio.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele za makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Mbele Ndio. wao Utawaona.
Utawaona wakiinama
Hebu ndugu yangu angalia, Qur'ani inasema Waislamu utawaona wakiinama kwa kurukuu. Hii ndio inaitwa rukuu. Utawaona wakiinama kwa kurukuu
na
kusujudu na kusujudu ndio,
pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Ndio.
Alama zao si katika nyuso zao taadhira, yaani athari ya kusujudu Anayo.
kwa ipo. Umesikia Qur'ani imesema Waislamu wanasujudu na wanaposujudu wanakuwa na kitu katika nyuso zao kwa taadhira ya kusujudu. Unamwona mwalimu wangu hapo?
Yupi?
Huyo huyo huyo. Unaona ako na kitu hapa?
Alama.
Hiyo ndio inaitwa sijda.
Alama.
Anaposujudu alama, anapata alama kwa taadhira ya kusujudu.
Alama.
Na ndio sisi msikitini tunamsujudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Yesu alisema mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Na mbinguni tumeona malaika wanamsujudia Mungu, na sisi hapa tunamsujudia Mungu. Unaonaje na wewe pia ukasujudu, ukaanza kusujudu leo, ndugu yangu?
Kwa vile funzo zenu
Ndio, sio zetu, za Biblia na Qur'ani.
Ukatae vitabu sasa.
Shida kati yangu na nyinyi ni lugha.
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 Ah, lugha.
Eh, lugha.
Usijali, siku ya mwisho lugha itakuwa moja, kwa sababu Mungu aliona watu walikuja wakatengeneza mnara mkubwa, wakaanza kutengeneza ili wafike wapi? Mbinguni.
Shida ninayo,
Hiyo sauti sijui nini, tengeneza sauti pale kidogo.
shida ninayo ni lugha.
Neema ya Bwana iwe pamoja nawe.
Nawe pia
Nilisikia ukiwa na swali, hebu niulize swali, maana hizo vitu tumeweka tuulizwe maswali sisi.
Ninaona hapa mnasoma Biblia sana.
Ndio.
Unaiamini?
Biblia kuna maneno tunaamini na kuna mengine hatuyaamini.
Mnachagua ya kuamini na zingine mnakataa.
Kuna maneno hata wewe huwezi ukaamini kwa hiyo Biblia. Hebu mpe usikie, uniambie kama wewe utaamini. Wakorintho wa kwanza 1:25.
Wakorintho wa kwanza 1:25.
Ndio maana tunasema kuna maneno tunaamini na mengine tunayakataa.
Wakorintho wa kwanza 1:25 Inasema
Na tano. Ndio.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Ya Mpe. Mungu ana upumbavu?
Hana.
Na mbona inasema kwa sababu ya upumbavu wa Mungu una hekima?
Hiyo ni lugha inakusumbua.
Ah, nifunze sasa.
Ni lugha inakusumbua.
Ah, nifunze upumbavu ni nini? Because of the foolishness of God. God have foolishness.
That foolishness has got more wisdom.
Hebu ndugu yangu, Daudi aliandika Methali 1:1 300. Daudi aliandika Methali 1:1 300. Sisi tunadadia methali za wenyewe, mtaka cha mvunguni shati ainame. Hizo ni methali za wenyewe, lakini Daudi anasema kwa mpumbavu hekima inapatikana ama haipatikani? Mwalimu wangu, chukua maiki. Kitabu cha Methali 24:7, tusikie kama kwa mpumbavu hekima inapatikana ama haipatikani. Ndio maana tunasema kuna maneno tunaamini na mengine tunakataa. Kwa hiyo Biblia
Methali 24
7.
24:7 niko hapo.
Ndio.
Inasema,
Hebu sikiliza, Daudi aliyeandika Methali ni Suleimani aliyeandika Methali 300.
inasema Kwa mpumbavu,
Hebu sikia, kwa mpumbavu,
kwa mpumbavu,
for the foolishness,
hekima haipatikani,
Kwa hivyo kwa mpumbavu hekima haifanyi nini?
Haipatikani.
Na Paulo kule anasema Mungu ana nini?
Ana upumbavu.
Unataka kutuambia Mungu hana hekima?
Hatari.
Kwa hivyo kuna maandiko tunakubali na mengine tunakataa.
Kuna yenye unakubali na kuna yenye unakataa.
Ndio.
Na nitachukua kwamba hizi zenye umekuwa ukisoma kama Mathayo na Luka unayaamini.
Mathayo, Luka, ehe, kuna maneno tunaamini hapo.
Kuna maneno unayaamini.
Yaani uliza swali lako.
Okay, swali langu ni nani ameandika Qur'an?
Nani ameandika Qur'ani? Swali nzuri sana. Nani kaandika Qur'ani? Waislamu mnasikiliza eh? Nani kaandika Qur'ani? Mwalimu wangu, Qur'ani 80:11.
Niko baba. 80:11 Al-Karim.
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Barikiwa.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
80 11.
11. Teremka.
Inasema.
Ndio.
Inasema. 80:11 nimefika, inasema.
Ndio.
Sivyo
sivyo hivyo.
Hakika Qur'ani hii
Sikiliza ndugu yangu, Qur'ani hii Kwanza Qur'ani ni nasaha, Mawaidha.
ni nasaha. mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika,
Ukipenda Qur'ani utawaidhika.
Asiyetaka
Usiyetaka mambo ya Qur'ani
basi mwachie mbali.
Huyo mwenye hataki mambo ya Qur'ani, Qur'ani inasema mwachie mbali.
Mawaidha haya,
Sikiliza hiyo Qur'ani.
Mawaidha haya yanatoka
Ndiyo. Katika
kurasa zilizoheshimiwa,
Kwanza Qur'ani inatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo Zilizomo Mikononi.
wapi? Wapi?
Mungu. Kwa hivyo Qur'ani ikaandikwa na malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Mpe maiki.
Anayo.
Biblia kaandikwa na nani?
Hujajibu swali langu.
Umeniuliza Qur'ani ikaandikwa na nani, nimekujibu.
Wewe umejibu.
Biblia kaandikwa na nani? Maana Waswahili wanasema pamba humrudia mkulima. Umeniuliza Qur'ani nani kaandika? Qur'ani imeandikwa na malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu. Biblia kaandikwa na nani?
Ngoja kaka.
Ah, ndugu yangu tuende vizuri tu.
Hujasema wenye ameandika, umesema mali Qurani imetoka.
Mpe.
Iko mikononi wa malaika wa Mwenyezi Mungu.
Waandishi wa nani? Kwa hivyo hao ndio waandishi wa nani?
Umesema mali imetoka.
Mpe huyu, arudie hapo.
Inasema mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotakaswa, zilizotukuzwa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi
Waandishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizo kurasa zimetoka wapi mwalimu wangu?
Hizi zimetoka katika zimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Waandishi ni kina nani?
Malaika.
Mpe maiki. Akatae sasa. Biblia kaandikwa na nani sasa?
Biblia imeandikwa na watu karibu 40.
Aha, yaani wewe umesema 40. Lakini kulingana na mimi vile najua walikuwa ni 50 bishop na ambao waliandika. Na wa kwanza alikuwa anaitwa King James, ndiye akatafuta 50 bishop. Si ni kweli ndugu yangu?
Hiyo ni kufanya tafsiri.
Aha, ni kufanya tafsiri. Basi kaandikwa na nani?
Kutafsiri ni kutoka kwa lugha nyingine kwenda nyingine.
Na ndipo imesema ni watu 40. Hao watu 40 ni wakati wa King James, na King James ilikuja 1952.
No, no, no. Sio wakati wa King James.
Hapo ndio walitafsiri. Sasa iliandikwa na nani? Tuambie.
Nimekujibu, imeandikwa na watu karibu 40.
Hao walikuja kutafsiri, na walipokuja kutafsiri kuna maneno waliharibu ndani ya hiyo Biblia.
Sio watafsiri. Umeuliza watu waandishi.
Ndio, ni kina nani?
Musa ni mmoja wao.
Aliandika kitabu gani?
Ameandika vitabu 5.
Ngapi? Ya kwanza,
Mwanzo.
Ya pili,
Hizo vitabu za kwanza za tano za kwanza.
Ehe. Hiyo ni uongo kwa sababu Musa alipewa Torati, Daudi kapewa Zaburi, Yesu kapewa Injili, Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa Qur'ani. Biblia kapewa nani?
Zaburi iko kwenye Biblia. Torati iko kwenye Biblia.
Hapo ni uongo kwa sababu inasema kumbukumbu la sheria.
Injili iko kwenye Biblia.
Aha.
Wewe nikikuuliza hizo Zaburi, Torati na Injili unazo? Unazo?
Biblia, Injili, Torati ninazo, ziko kwa sababu Yesu alizisoma na ziko ndani ya Qur'ani, na anasema mwenye amezisoma ameona habari za Muhammad katika hiyo. Wewe umeona habari za Muhammad katika Torati?
Sijauliza kama Yesu alisoma. Nimeuliza wewe unayo Injili, Torati na Zaburi?
Injili, Torati na Zaburi zilikuwako, lakini sasa hivi hiyo ni Biblia. Biblia kapewa nani? Usitoke hapo ndugu yangu. Mimi umeniuliza Qur'ani kapewa nani? Nikakwambia. Nani wakaandika? Nikakwambia. Kwa hivyo Biblia kapewa nani? Ama nani kaandika? Jibu swali ndugu yangu.
Nimekujibu.
Haujajibu bwana.
Biblia imeandikwa na watu 40.
Aha, watu 40. Musa alikuwa?
Musa alikuwa.
Wa pili ni nani?
Joshua.
Joshua alikuwa kitabu gani?
Kitabu cha Joshua.
Eh?
Kitabu cha Joshua.
Hao wengine?
Mathayo.
Mathayo ni wakati wa Yesu. Kuna Old Testament na New Testament. Na kwanza Mathayo hajaandika.
Hiyo New Testament iko kwa Biblia ama haiko?
Mathayo hajaandika. Hebu mpe huu usikie. Mpe huu.
Mathayo 9:9.
Mathayo 9:9.
Eh. Usikuje ukatuambia Mathayo aliandika. Hata Yoshua hakuandika.
Mathayo 9:9.
Eh.
Anasema Yesu aliandika.
Ati Mathayo aliandika. Biblia kapewa nani? Yaani swali tu mpaka hapo hujatoka.
Inasema naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Na ujue hiyo kitabu ati ni Mathayo ameandika. Naye Yesu
alipokuwa akitoka huko,
naye Yesu alipokuwa akitoka huko,
aliona mtu ameketi forodhani.
Na hebu soma hapo juu, nani ameandika?
Mathayo Mtakatifu.
Alimuona nani ameketi orofani?
Kwanza hichi kitabu Hapa ni Mathayo Mtakatifu 9:9.
Hebu soma hapo mwalimu. Ndio. 9:9.
Yaani Mathayo ndiye aliandika hii basi.
Wanasema ni Mathayo kaandika.
Haya, inasema naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Aitwaye
Ndio. Ndio. Nani? Nani? Mathayo. Wewe unaweza andika habari zako, mpe. Mpe maiki. Yesu alikuwa akipita akaona mtu aitwaye Mathayo, na Mathayo ndiye ameandika hiyo Mathayo. Wewe unaweza andika habari zako?
Hujaona mtu ameandika habari zake?
Wa kwanza ni nani?
Hujaona mtu anaandika habari zake?
Mtu akikufa unaandikaga kitu inaitwa eulogy, na sio wewe unaandika, watu wa familia wanaandika eulogy.
Ndio.
Alikuwa mzuri, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Huwezi ukaandika habari zako ukiwa duniani, hakuna, labda ukufe. Mathayo anaandikaje habari zake akiwa uhai?
Hii si eulogy, ndugu yangu.
Ndio nakuuliza ndugu yangu, si hapo ni Mathayo mtakatifu?
Ndio.
Na Mathayo mtakatifu anasema Yesu alipokuwa akipita akaona mtu amekaa orofani aitwaye Mathayo.
Amekufa.
Wewe unaweza andika mambo yako? Yaani wenye elimu wamepata, wameelewa, wameelewa. Biblia kapewa nani? Hujatujibu mpaka sasa hivi.
Haujajua Biblia ni nini, ndio.
Barakallahu fik wa zawadakumullahu rizqa wa taqwa. Shaka wangu Mwenyezi Mungu akulinde, akujaze, akufanyie wepesi mambo yako. Usiondoke shehe wangu, baki hapa hapa na kurudisha kipaza sauti chako sasa hivi. Mpe ndugu yangu Felix, au uko nayo? Haya, Waislamu, Mwenyezi Mungu anatuambia idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Mbingu zimefunguliwa, mwenye shida yake sasa hivi aombe, ndugu yetu anaingia katika Uislamu. Felix, shika maiki na mkono wa kushoto, mwelekeze Sheikh Omar. Weka kipaza sauti mdomoni, sema bismi
Bismi Lahi
lahi rahmani rahmani rahim Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulu wa Nashuhudia kwa moyo nakiri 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 kwa ulimi kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa
Rahiman Rahiman Rahim. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasul wa. Mashuhudia kwa moyo nakiri nakiri kwa dini kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtume wake na Yesu ni mtume wake, si Mungu wala Si mwana wa Mungu.
kwa haki kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu na Muhammad ni mtume wake na Yesu ni mtume wake, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Nimekiri na kutamka, nimeamini na kutamka.
Nimekiri na kutamka, Nimeamini na kutamka.
Ulikuwa ukishiriki jina gani? Ushakuwa Muislamu hivi. Ulikuwa ukishiriki kanisa gani? Huna kanisa, si ndio? Sasa ulikuwa ukiitwa Felix nani jina la pili?
Owino.
Owino. Nataka uchague jina zuri la Kiislamu. Unataka jina gani? Umekaa na marafiki wengi wa Kiislamu, si kweli? Wataka jina gani la Kiislamu?
Muhammad.
Muhammad. Muhammad.
Takbir! Takbir! Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum simahum fi wujuhihim min athari sujud. Takbir Waislamu. Ukishakuwa Muhammad, tutakaa na wewe hapa, utapata information zote. Mwalimu wangu atakuchukua, wenda mwalimu atakuchukua, utapata pale kupeleka pale ndani pale, kuna program zitaendelea. Sawa ndugu yangu? Sasa wewe ushakuwa Muislamu, sawa? Haya mwalimu, nakurudishia kipaza sauti, niachie ule mimi Muhammad nitoke naye kidogo.
Haya, mashaallah, mkabidhi kipaza sauti huyu mwingine. Asante. Chukua tu maiki, chukua tu maiki ya kwako. Kaka, umesema unaitwa nani? Kaeni vijana kidogo, vijana wadogo. Umesema unaitwa nani? Eh? Eric. Eric, umesema Muislamu au Kristo? Kristo. Asante, safi sana. Karibu katika mkutano wa Uislamu. Wala usio hofu, usiwe na shaka. Wewe na marafiki wengi Waislamu? Naam, zungumza kwa maiki, mimi sikusikii. Kuna marafiki wengi Waislamu, sio? Mimi ndio nazungumza na wewe, wachana nao wengine. Niangalie mimi. Kuna marafiki wengi Waislamu?
Marafiki wengi sana, lakini nakimbiza mali.
Lakini unajua neno lakini inaleta shida nyingi sana. Lakini natoka hapa nafungua duka langu lingine, lakini naacha huko naenda kwingine. Hii ni kidogo tu, dakika mbili. Mwenyezi Mungu, haya na maneno ya Mwenyezi Mungu. Huko unapokwenda labda unakuwa unaweza kuwa unakimbilia deal, na hiyo deal kwa sababu unakimbia mambo ya Mwenyezi Mungu ikaenda ikafeli. Labda dakika moja ukampa Mwenyezi Mungu ukaenda huko kafaulu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wala hatukulazimishi sisi. Sawa sawa. Umesikia Bwana Felix?
Eric.
Eh? Eric. Umesikia? Hivi Bwana Eric, una swali lolote unaweza kutuuliza dakika moja alafu uondoke kama Waislamu?
Sina swali.
Una swali? Mimi nataka nikuulize swali kidogo tu moja alafu uondoke. Bwana Eric, umesema Mkristo sio? Asante. Unampenda Bwana Yesu, unamjua Bwana Yesu, unamfuata Bwana Yesu. Alipokuwa duniani alikuwa dini gani? Wewe Mkristo bila shaka unasoma Biblia unaifahamu vizuri. Mimi kama Muislamu sijui. Wewe sasa nataka nifundishe Bwana Yesu akiwa duniani alikuwa dini gani? Na Yesu anasema kwenye Biblia, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Ni kweli si kweli? Eh? Ni kweli? Sasa hii njia ya Bwana Yesu anasema yeye mwenyewe anasema hiyo njia alikuwa dini gani? Katika Biblia naomba tu kama kuna wale andika, kama hujui nasema tu hujui. Mimi labda naweza kufundisha. Waislamu tujione kwa ishara ya mkono inshallah. Waislamu, kama Muislamu nyanyua mkono.